Hapa ni katika harakati za kwenda kuokoa wenzetu ambao wamepata matatizo kwenye maji wakiwa wanaogelea mkondo kwa zidi. Ndo tupo mabaharia akijaribu kwenda kuwafuata katika sehemu ambayo wamekwama, lakini uzuri mmoja kwamba tunaamini kwamba watarudi salama kwa sababu wako na life jacket pamoja na boya. Kwa hiyo swala ni kwamba ni kuwafuata kuweza kuwarudisha. Comrades wako na life ring ambalo linaweza likawasaidia. Kwa hiyo tunategemea kwamba watapatikana wakiwa salama na kuweza kurejea salama. Hivyo ndio chombo kinaenda kung'oa nanga pale kuweza kwenda kuwafuata. Chombo ndo kimeshawaka. Chombo ndo kimeshawaka tayari kabisa kuweza kuondoka kwenda kuwafuata wenzetu pale. Chombo ndo kinaondoka hivyo kuweza kuwafuata. Tuombe kabisa waweze kufika salama na kuweza kwenda kuwatoa salama. Karibu kuja kuona kitu gani ambacho kinaendelea. Boti inaweza kupaki kabisa, tunaona wako salama. Nimeshaweza kumuona Edo Shasta yuko salama. Hakika jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamuona pia Humphrey yuko salama, Edward pale yuko salama amekaa. Tunaamini wako salama kabisa, hakuna kilichowadhuru. Hakika ilikuwa ni Mungu mkubwa kwao.
Pole sana.
Sasa pole sana ndugu yangu.
Tulia bwana, mbona kuwa mpole? Hebu naomba nichukulie huyu mtu. Naomba nichukulie huyu mtu mheshimiwa.
Mzee,
Naomba nichukulie huyu mtu.
pole sana ndugu yangu. Tulia sana. Edo Shasta, vipi? Pole ndugu yangu.
Posta subscribe mzee.
Mambo yamekuaje? Mambo yamekuaje?
Tunaomba like 200.
Kimetokea nini? Kimetokea nini? Kimetokea nini?
Ni
Hebu ilikuwaje? Ilikuwaje?
Kama tujapiga bakora picha.
kwamba kuna tukio lilikuwa limetokea.
Eh?
Baadaye. Ni kwamba
Hakika pole sana.
Tukio naomba atupe maelezo.
Lakini tunashukuru
Au bado
ni kwamba kijana baharia kidogo alipokuwa dipu.
Mungu anaweza kupumua vizuri. Mambo ni mazuri. Kama anaweza kupumua maana yake mambo ni mazuri kabisa.
Alipata ajali kidogo ya maji lakini mambo
Zima lilikuwaje?
Bana.
Eh.
Mwanzo kwanza tulikuwa tunaogelea.
Yeah.
Tulikuwa tunaenda kule kisiwani.
Mm. Yeah.
Tumeenda kisiwani, tumefika fresh. Sasa kwenye muda wa kurudi pale ndio ikawa kuna shida kidogo kwa sababu mwenzangu alizidiwa na lile boya alikuwa analitumia.
Yeah. Mm.
Kila akienda nalo linamrudisha nyuma. Kila akienda nalo linamrudisha nyuma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa mimi nikashindwa kuondoka, nimwache mwenzangu anazama wakati uwezo wa kuwa naye nao na uwezo wa kumsaidia nao.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo ikabidi tu nikae naye kwa sababu alikuwa tena shaka tamaa.
Mm. Sasa una neno gani kwa watu ambao wanaogelea ogelea baharini?
Bana, kwa watu wa Mbegani usijaribu kuvuka kwenda kule.
Eh. Eh. Eh.
Bwana, current ni kali.
Mm. Hebu sema neno moja kuhusiana na Mungu.
Mungu yupo. Mungu yupo. Mwanangu chini wao. Kaomba dua zote.
Hebu sema neno moja kuhusiana na tukio lililotokea siku ya leo.
Hajui kulani lakini leo
Mm.
Bwana ndugu yangu, hali ilikuwa ni tete leo lakini Mungu ni mwema, tumetoka salama.
Eh. Mm. Mm.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Japo tumejitahidi kupiga maji kadri ya uwezo wetu, lakini kama alivyosema kwamba bahari sio bonde, ama kweli leo tumeamini maneno kama hayo.
Mm. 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 Au sio? Hebu
hakuna mtu anaweza kushindana na maji.
unaahidi nini kwa Mungu baada ya kutoka salama bila shida yoyote? Unaahidi utamtolea nini Mungu?
Mungu kwa mimi hapa namuahidi kwamba nitafuata njia zake.
Eh. Eh.
Lakini siwezi kuahidi sana kwa sababu mimi ni binadamu.
Yeah.
Naweza kesho kesho kutwa nikasahau.
Sasa. Yeah.
Lakini Mungu yupo, tumuabudu sana.
Humphrey, hebu sema neno moja kuhusiana na Mungu.
Mimi kwa kweli nitazidi kumshukuru Mungu so ameonekana kwamba anaweza kusaidia pale ambapo huwezi yani kutegemea.
Tumuomba msaada na ukapatikana.
Yeah.
Na
Zaidi ambacho kimeweza kuokoa ni lile boya ambalo lilikuwa limebeba, kwa kitaalamu tunaliita ni life ring, limeweza kuwasaidia, na tunashauri siku zote waogeleaji waweze, unapoenda kuogelea usijiamini kuogelea mwenyewe, uwe na vyombo vya kuweza kukusaidia unapopata matatizo, kwa mfano kuwa na boya kama lile pale, wameweza kusaidika. Tunashukuru sana, tuzidi kuwa pamoja kuweza kufuatilia video mbalimbali zinazokuja. Kama hujasubscribe channel hii, wa kwanza kusubscribe na kucomment na kulike na kutoa na kuweza kushare link hii popote pale unapokuwepo. Asante sana, tuzidi kuwa pamoja. Michael Rimisho.